Kwa maafisa katika kaunti hiyo ya Embu wanakabiliwa na mashtaka ya kumwapisha spika bila idhini ya mahakama. Josiah Kariuki aliwania kiti cha uspika japo kuwa na agizo la mahakama asiwanie. James Gitonga aliwasilisha kesi hiyo.
Josiah Thiriku ambaye ndiye spika wa bunge la kaunti ya Embu huenda akajipata pabaya kisheria ikiwa koti itashikilia kuwa alikiuka sheria iliyokuwa ikimzuia kuwania uspika katika kaunti ya Embu. Thiriku aliyeshinda kura ya uspika kwa kura 26 dhidi ya Dan Kamunda aliyepata kura 3 huku kura moja ikiharibika, inasemekana kuwa alikosa kutilia agizo la mahakama. Wakili wa mlalamikaji Charles Mwalimu alisema bunge la kaunti ya Embu chini ya uongozi wa Karani ilikaidi agizo halali la mahakama na wanataka kuwa Karani Jim Kaumwa afungwe jela miezi 6 kwa kudharau agizo hilo. Spika Josiah Thiriku alikanusha kufahamu lolote kuhusu agizo hilo la mahakama.
We've done the inauguration. Someone has asked me about the issue of the court order. I want to confirm that no one has served us with the court order. I've confirmed with the clerk, I've confirmed with the legal director, I've confirmed with everyone here. No one has been served with the court order against anything that we've done today. Indeed, if we had received the court order, we would have abided the court with it. In case we are served with it, we shall abide by it. So the issue of the court order is neither here nor there.
Tumekuwa na kikao, tumechagua spika wetu na deputy speaker wake, na kwa sasa ni kuanza safari ya kufanya kazi ya kuleta maendeleo kwa mwananchi wa Embu County.
Kaunti ya Mombasa imewaapisha wawakilishi wadi na kumteua Aharub Khatri kama spika wa kaunti ya Mombasa. Aharub alishinda kura hiyo bila kupingwa, kwani wagombea wengine hawakuwasilisha stakabadhi zao kwa wakati wa unaofaa na hivyo basi wakachujwa katika kinyang'anyiro hicho. Katika kaunti ya Nairobi, Gavana Sakaja amesema kuwa wawakilishi wadi 124 wataapishwa na kumchagua spika wiki ijayo Alhamisi. Nairobi sasa itakuwa kaunti ya mwisho kufanya zoezi hilo la kuapisha wawakilishi wadi. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.